Kwenu na leo na mada nzuri sana nataka niongelee siku ya leo. Mada yetu ya leo ni kwamba kutoamini kila mtu si vibaya, ni tahadhari. Wandugu zangu, ni kwamba katika dunia hii pale unapoamua kuchukua tahadhari dhidi ya binadamu, watu wengi wanafikiri kwamba unafanya vibaya, lakini ndio dunia tunayoishi kwa sasa. Kuna mtu anaweza akakuonyesha kwamba anakupenda, lakini inakuwa ni uongo, hamaanishi kile kitu anachokisema. Kuna mtu mwingine unaweza ukaona akawa mtu anajifanya kuwa karibu na wewe kabisa, mchana anaongea maneno fulani na jioni anakubagua kabisa. Kuna hata mwingine anaweza akaonyesha tabasamu, kwa ukafikiri kwamba tabasamu lile linatoka katika moyo wake, lakini ni unafiki tu. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, pale unapochukua maamuzi ya kutokumwamini kila mtu, haujafanya vibaya kabisa, bali ni tahadhari umejichukulia. Maana tahadhari hiyo inaweza ikakusaidia wewe na itakuponya wewe. Ukumbuke kwamba pale unapojilinda, hiyo ni sehemu ya kujipenda. Kila wakati unaambiwa kwamba yule mtu anayejilinda anajipenda, na hiyo haijamaanisha kwamba wewe unachukia watu, lakini hapo umejifunza kitu fulani kutoka kwa wale watu unayoishi nao. Na nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, unapoishi na binadamu ni lazima huwe mwangalifu sana. Hata waseme kwamba wewe ni mbaya, lakini hiyo haiwezi kubadilisha hata kitu kimoja katika maisha yako. Lakini hatua uliochukua ya kutokumwamini kila mtu, hapo hujafanya ubaya kabisa, lakini ni sehemu ya wewe kuweza kujitahadharisha. Na kama unaamini kwamba binadamu ni viumbe wa hatari sana kuishi nao, inatakiwa utumie akili sana kuishi nao na huwe mwangalifu kila wakati. Weka comment yako hapo na utoe maoni yako. Asante sana na Mungu ataenda kutubariki wote. Amena.